Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, nimepata nafasi ya kupiga story na Anna. Ukumbuke bwana, season 2 ya First Love imetoka na inaendelea sasa hivi kwenye YouTube channel ya Donta TV. Niko na Anna hapa, tutapiga naye story bwana, mama kijacho wetu. Watu wamekuwa wanajiuliza kweli jamani, watu waliokuwa na mimba wangekuwa kama Anna tungeteseka, maana Anna ni Anna deka mpaka saizi ya mwisho. Niko naye hapa tutapiga naye story, lakini pia tutapata nafasi ya kujifunza vitu vingi kutokea kwake. Ukumbuke bwana, yeye ndio mmoja kati ya watu ambao walipitia misukosuko mikubwa katika season ya kwanza ya First Love. Alikuwa anafumania mara leo asikie huyu anamtaka Kelvin, mara huyu, mara Kelvin kampa mtu mimba, kila siku janga jipya. Tuko naye hapa tupige naye story. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Anna, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Maisha yanasemaje?
Poa tu.
Kuna namna maisha ya ustaa ni magumu?
Hapana. Kwa upande wangu hapana.
Kwa nini? Kuna watu wanashindwa kwenda hata klabu kwa sababu ya majina yao waliyopata.
Hamna, lazima tujichanganye na watu, lakini sio kila sehemu tujichanganye na watu.
Okay. Sehemu gani ambazo unapendelea kwenda sana kula bata?
Yeah. Mi sio mla bata kwanza.
Nakuona sana bwana, wewe unapost status nini bwana?
Hapana, ni mimi swala la kula bata sio kweli. Mimi ni mtu wa kanisani sana.
Okay. Ila zile ambazo unaendaga ni kwa ajili ya birthday za watu. Kwa kuna birthday ndio unaendaga.
Maybe birthday ya rafiki yangu hivyo nini, na hata nikienda sikai sana. Yaani namgift then naondoka. Yeah.
Kujirekodi lazima ujirekodi ili upate kupost.
Yes, yani ni muhimu, si unajua?
Wanasema ushahidi.
Yeah, ushahidi, mambo kwa ushahidi.
Sawa sawa. Na natamani nifahamu kitu kimoja kutokea kwako. Ni kitu gani ambacho unajivunia since ulivyoanza kufanya kazi na Donta? Kwa sababu kazi ya kwanza ambayo umepata kuifanya ni hii First Love. Sisi tumeanza kukuona humu na tumekujua kupitia humu na kazi nyingine zinaendelea sasa hivi. Tumeanza kuona kwenye First Love na vitu vinaenda vizuri kabisa. Kitu gani unajivunia kwako sasa hivi?
Kwanza napendwa na watu sana sana, yani kusema kweli napokea DM nyingi sana za watu wananipenda wengi sana, so wanaume so wanawake, jinsia zote mbili wananipenda, na sio Tanzania tu, nchi tofauti tofauti, Marekani, Kongo, yani watu wengi sana wananipenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia kwa sababu sikuwahi kupendwa na watu kama hivyo before sijaonekana Donta. Kwa hiyo Donta imenifanya napendwa na watu na hicho ni kitu ambacho najivunia.
Kuna namna unaona kuna mafanikio baada ya kule ulipotoka?
Yes, makubwa sana. Mafanikio ni makubwa.
Nini ambacho unajivunia unasema haya ni mafanikio yangu nimeyapata kipindi ambacho nimeanza kuingia Donta mpaka sasa hivi?
Kwanza ni biashara. Yes.
Imekuwa sasa hivi tofauti na mwanzo.
Imekuwa kwa sababu sasa hivi napata wateja wengi sana. Mfano pale mtu anakuambia pale niko Anna wa Donta, ni watamani, yani kuna mtu hatamani kuja kuona biashara lakini anakuja kuchangia kwa sababu wewe ndo upo. Yes.
Kwa sasa hivi kuna namna jina linafanya biashara iendelee kushika hatamu.
Yes.
Okay. Sawa, nataka tuizungumzie Madam Boss kidogo. Anna wa Madam Boss tukija kumtazama na Anna wa First Love ni Anna hawa wawili tofauti. Mule ndani Anna ni mbea, Anna ni mnoko, Anna ni ana roho ngumu ambayo sijui hata ameitolea wapi. Imefikia tu mpaka watu wanasema hivi huyu ni Anna au amemvalisha tu ngozi ya Anna lakini moyoni mwake sio Anna. Ile scenario ya kuigiza mtu mwenye roho mbaya ulisababisha mwenzio akafukuzwa kazi. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo unavifanya chini kwa chini. Umbea, Anna ni wa kwanza akisikia tu kitu anaenda kukipeleka kwa watu wengine ambao hata hawapaswi kusikia. Ilikuwaje kwako wakati unapewa nafasi unaambiwa bwana wewe utaigiza humu, lakini uhusika ambao utauvaa ni uhusika wa aina hii? Ilikuwaje?
Kwanza niliupokea. Kitu cha kwanza ili ufanye lazima upokee kitu. Alafu mimi sijaribu, mimi nafanya. Kwa hiyo haikunipa ugumu. Kuna utofauti wa kujaribu na kufanya, mimi nilifanya. Yes, ndio maana niliweza. Na pia mimi ni msanii, naweza leo nikaigiza niko mpole, leo hivi, yani mimi uhusika wote navaa. Yes, kwa haikunipa ugumu sana.
Tukimtazama Anna wa kawaida na yule wa kwenye movie ni wawili tofauti. Anna wa kawaida ni mpole sana, haikukuwia ugumu kuigiza kuwa mcharuko? Maana ile tunasema ni mcharuko, mbea, lakini pia roho mbaya anayo.
Haikuniwia ugumu, ndio maana nimesema nilifanya, yani sikujaribu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Mashabiki na komenti zao unaziona?
Sana yani.
Nini unakitazama kwa upande wako? Na komenti zao zile, huyu ndo Anna wetu kweli ama sio?
Mimi nachekaga tu kwa sababu naona kama hawakutarajia. Kwa sababu walivyoniona kwenye First Love ni mpole sana sana. Alafu hii ndo movie yangu, Boss Lady ni movie yangu ya kwanza ni kucharuka hivyo nini umbea nini, yani naongea sana. Wananiita shushushu.
Shushushu. Shushushu ofisi.
Yes. Yeah. Yani mimi nafurahi tu kuona comments zao. Wengine unanifurahisha sana sijui nini. Hivyo. Yaani tuseme tunachangamsha movie. Yeah.
Sawa sawa. Nataka tuizungumzie Boss Lady au hiyo Madam Boss, alafu tuje tumalizie na hizi nyingine ambazo ndo zinatufanya tuendelee kumfahamu Anna ama zilitufanya tumjue Anna. Baada ya kuona mule ndani umemsababishia mwenzio kafukuzwa kazi, alafu utamani kabisa arudi, inakuwaje hii? Hii roho umeitolea wapi?
Mapenzi. Kwa sababu nimeona kwamba yeye ni kikwazo mimi kumpata Razaki.
Sababu ya ule mwanaume.
Yes, kwa mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanaume wangu kwenye Boss Lady, lakini yes, kwa nilifanya hivi na nilifurahi kuondoka.
Okay.
Yes, kwa hata nilivyorudi mara ya pili, maana nilisafiri, nilivyorudi mara ya pili nilivyosikia hayupo, nilienjoy sana, niona hii ndio opportunity.
Ukaona roho yako imekaa na amani.
Yes, niona hii ndio opportunity yangu ya kumpata Razaki, lakini bado inaniwia ugumu sana kumpata kwa sababu Razaki amenikazia sana yani.
Sio mwanaume anaweza kutongozwa.
Kweli.
Weka hela.
Na sasa sio kweli. Nitajitahidi hivyo hivyo kumuonyesha mapenzi. Sio unaona ninavyojituma lakini.
Weka hela. Mimi nakuona ila yeye macho hana. Unajua kila mtu ana macho yake.
Yes, siwezi kukata tamaa kirahisi.
Yeye macho hana.
Bado tadu.
Naamini tu.
Ya, lazima tumpate.
Tuizungumzie hii First Love ndo ambayo ilitutambulishia Anna. Anna wa First Love ni mpole, mstaarabu na alikutana na ups and downs nyingi sana kwenye mahusiano yake. First year alikuja akasikilizaka yule mwanamke kwamba oh, anamtaka Donta Kelvin na nini na nini, baadaye ikaja mtu mwingine tena mimba ya Kelvin, mambo yakawa mengi. Ilishawahi kukutokea scenario ya design hii kwenye maisha ya kawaida kabla tujaingia ndani ya First Love?
Hapana.
Mwanaume kuwa na ups and downs kwenye mahusiano ilishawahi kuwa?
Ya, hiyo inatokea. Ishanitokea lakini sio la kumpa mtu mimba.
Okay.
Yeah.
Ilitokea tu kawaida.
Yeah.
Na ukaamua ukae pembeni as usual.
Yes, nikaamua nikae pembeni, yeah.
Hujataka kushindana.
Sipendi stress.
Hutaki mambo mengi wewe. Stress za nini? Mimi ndo maana nikaambia kaka yangu Anna atakufaa kwa sababu Anna hatakagi stress, hataki kujiumiza kichwa, hataki mateso au uko kwenye nani?
Kwenye?
Kwenye nini? Mahusiano.
Kwamba sijaelewa, sorry.
Kwamba uko kwenye mahusiano, kaka yangu alimwambia wewe utamfaa. Kaka yangu yuko single.
Nani? Kevin.
Kaka yangu.
Mimi. Mimi sijielewi.
Mbona ghafla?
Yes, sijielewi tu.
Mbona ghafla? Kivipi?
Hivyo tu sijielewi kama nipo sipo.
Kwa nini? Haeleweki?
Hapana, sio eleweki, lakini yani sijui niwekeje, lakini kwa upande wangu yapo kama yapo anakuja kama anaondoka, yani si, yani si in short sija concentrate nao sana.
Au wewe ndio ueleweki? Kuna muda anakuja pia anaondoka
Mimi niko busy na mambo yangu sana, yani sija
Hujaweka mahusiano mbele.
yes, hivyo.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Kwa ndio maana tunasema hujielewi bado, upo au haupo? Upo tu katikati.
Nipo katikati.
Sawa sawa. Na kimoja kati ya watu ambacho wamekivutia sana, wamevutiwa na ujio wa season 2, lakini bado wakaona mapenzi ya Anna na Kelvin bado yapo. Nzuri zaidi ni kwamba Anna ni mke wa ndoa kabisa na Anna ni mjamzito. Watu wengi sana wamevutiwa na hilo na comment ni nyingi. Jamani tumpenda Anna, tunampenda Anna, amerudi jamani. Anna hivyo, Anna jamani. Hongera kwanza wenyewe. Atakuwa kiume. Maana sio kwa fujo zile anazozifanya. Kila baada ya dakika mbili anapiga mateke tumbo mama yake linamuuma.
Yes. Hatari. Asante.
Kuna baadhi ya watu wanahisi Anna ni mjamzito kweli. Weka hili sawa kwanza.
Ni movie.
Au kuna tusichokijua chini kwa chini?
Amna, ni movie.
Au kuna
Si mnaona kuna Boss Lady na First Love. Yes, kwa Tunavaa tu husika yani.
Inawezekana ile kama imeshutiwa zamani.
Hamna.
Ah, usitubishie bwana. Usikute tunakaribia kuitwa naniliu mamkubwa, mamkubwa huko, mamkubwa, lete zawadi huko pempasi tunataka.
Hapana.
Ila penzi lenu watu wengi sana wanavutiwa nalo. Hongera kwenye hilo. Hongera. Ama wewe hujataka ili penzi liwe kati yako wewe na Kelvin.
Penzi gani?
Hilo la huko huko.
Hamna, ni nanilii tu. Tunavaa tu husika.
Lakini usika yenu mnavaa vizuri.
Yes, kwenye kuvaa ilikuwa tunavaa vizuri. Sasa tutafikishaje ujumbe? Lazima tuvae husika itufikishe ujumbe.
Kuna namna watu wanasema Anna anadeka sana akiwa na Kelvin.
No, sio nikiwa na Kelvin, mimi ni maisha yangu ya uhalisia, mimi nadeka sana.
Sema kweli.
Yes, yani
Tuambie.
sio yani sio kwenye movie tu, yani mimi kiuhalisia nadeka na napenda sana.
Unaikumbuka ile niambie? Tuambie tu kweli.
Kweli, yani mimi napenda kudeka sana sana yani.
Lakini hakuna kinachoendelea.
Hakuna.
Sio na nini. Mdogo wako maanisha.
Hakuna.
Sio shemeji. Lakini ana vigezo vya kuwa.
Vigezo. Kwa mwanamke yoyote angetamani kuwa naye kwa sababu ana vigezo.
Sasa sio mimi. Mimi kwa sababu ni kakaangu, nitoe hapo.
Yes.
Sema kasoro mimi.
Okay. Okay, kasoro wewe. Na mimi pia. Ila kwa mwana
Hapana. Hapo kwenye na wewe pia hapo mimi nimekutoa.
yani nacho najaribu kuweka hili sawa ni kwamba umesema ana vigezo, yani ana vigezo kwa mwanamke yote angetamani kuwa na mwanaume kama yeye, kwanza alivyo muonekano wake.
No, yeah.
Yes, na anafaa in short. Kwa mwanamke yote angetamani kuwa na yeye.
Okay. Kuna namna watu wanasema kapo yao nzuri. Nyie, wameanza kuwa machawa.
Hivyo sisi tunafurahia. Mtu akisema kapo yetu ni nzuri nafurahia kwa sababu yes, comment naziona.
And by the way, comment unaziona. Okay.
Mimi kwa upande wangu naongeza mashabiki, lakini sio kitu cha ukweli, ila naongeza mashabiki, naongeza watu kunipenda hivyo na kutupenda wote, na don't inakuwa kama hivyo.
Haijawahi kukuta mwenye mali sasa akawa anasema sitaki fulani aigize. Kuna watu huko, kuna watu walikuwa wanawakatazia watu wengine mimi nami mbea. Kuna watu walikuwa wanakatazia watu wasishuti kwa sababu ya kuigiza tu na wanaume zao.
Yaani mwanaume wangu mimi ama
Mwanamke wa kakaangu Kelvin. Hujaambiwa Anna, inabidi ukae kushoto kwanza kwa muda wa mwezi mmoja upumzike.
sija kusikia hicho kitu.
Uzuri mwanamke wake sio muongeaji, mpole tu kama wewe, mstaarabu, mzuri mwenyewe, anaga mambo mengi.
Na kwanza kitu cha kwanza simjui, alafu pia mimi hapa nafanya tu kazi. Yes, mimi nafanya kazi, naingia nafanya kazi hivyo. Mwanamke wake simjui hivyo, na mimi namchukulia kama bosi wangu, basi kazi inaenda.
Waambie neno mashabiki ambao wanahisi nyinyi mnaweza mkaa mpo kwenye mahusiano.
Kwanza yule mimi ni bosi wangu, na kinachofanya mtuone kama si tuko yani ni wapenzi, labda movie ambazo tuna shoot sana sana. Kwa mfano First Love season 1, season 2 tuko pamoja hivyo, nini mideko mingi, ni tunajaribu kufikisha tu ujumbe, lakini hamna kitu chochote jamani. Sijajua kwa upande wake, maybe ana mahusiano yake, sijui, sijajua, lakini kwa upande wangu mimi siko naye, yani sina mahusiano naye, ni movie tu na tunajaribu kufikisha ujumbe basi. Yeah.
Nena na mashabiki humu ndani. Umeona Sweet amerudi. Unahisi atakuacha salama?
Kwa upande wangu mimi simuogopi.
Timu anapiga kelele kwa upande wako wewe?
Simuogopi sana.
Na umejipanga kivyovyote anapotaka? Na wewe unataka?
Nampokea.
Unampokea. Okay. Kwa hiyo tumwambieje? Kwanza tunamwambiaje Team Sweet?
Waje pole pole kwa sababu
Ndoa unayo na unatamba nayo.
ndoa yenyewe natamba nayo na sasa hivi niko na kitu kingine.
Kibebi chetu kinakuja.
Kinamfanya Kevin awe karibu na mimi zaidi. Kwa hiyo sidhani kama atampata kirahisi.
Okay.
Hana kigezo cha kuwa naye. Ila mimi na kigezo cha kuwa naye. Kwanza ananipenda, alafu pili ina mimba yake. Yeah.
Kwa hiyo wapambane.
Wapambane sana.
Sawa, nena na mashabiki zako kuhusiana na First Love season ya pili.
Kwamba
Ujio wake baada ya kurudi, nini hasa umewaandalia?
Kwa sasa hivi wajiandae kuona kitu bora zaidi. Yani First Love ya sasa hivi imekuja na moto mkali sana. Kwa sababu kwanza kuna matukio, yani matukio kwa matukio. Yani hata nyewe mnaona jamani. Episode ya kwanza ilivyokuja imepokelewa vizuri sana sana sana. Ya pili pia na matukio, yani sasa huko mbeleni jamani, msichelewe tu kuangalia, ni vitu ni vizuri vizuri sana. Yes. Yani mkae mkao wa kula.
Mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Asante na nawapenda pia mashabiki zangu. Okay.